Hello guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye chaneli hii kutoka Baraza la Mitihani Tanzania. Kuna taarifa muhimu sana na ya kuzingatia kwa vyombo vya habari na wadau wa elimu wote nchini Tanzania. Taarifa hiyo yenye kichwa cha habari kinachosomeka kama taarifa kwa vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na wadau kuhusu uchapishaji na usambazaji wa matokeo na taarifa binafsi za watahiniwa. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuwataarifu wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari, blogu, majukwaa ya habari, mitandao ya kijamii na wadau wote kwamba Baraza la Mitihani linalinda faragha na taarifa binafsi za kielimu za wahitimu ama wanafunzi wote waliofanya mitihani inayoendeshwa na baraza hilo kwa mujibu wa Sheria ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi sura namba 44 toleo la mwaka 2023. Aidha, Baraza la Mitihani linatambua umuhimu wa kuwapa wananchi taarifa sahihi kuhusu maendeleo ya kielimu ya wanafunzi na watahiniwa kwa kuzingatia msingi ya sheria, maadili na heshima kwa kulinda faragha za wanafunzi na watahiniwa husika. Kwa kuzingatia hilo, baraza linaendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuboresha mifumo ya TEHAMA na kuondoa matokeo ya mitihani yanayoonyesha jina la mwanafunzi au mtahiniwa kutoka kwenye tovuti yake www.necta.go.tz. Kwa muktadha huo, baraza linawajulisha kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yeyote, chombo cha habari ama jukwaa lolote kuhifadhi, kuchapisha, kusambaza ama kuonesha hadharani matokeo ya mitihani ya mtahiniwa ama mwanafunzi kwa kutumia jina lake ama taarifa nyingine zozote zinazoweza kusababisha kumtambua mwanafunzi ama mtahiniwa bila idhini yake. Aidha, baraza katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa taarifa binafsi za wanafunzi au watahiniwa haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayekwenda kinyume na matakwa hayo. Taarifa hii imetolewa na John J. Nchimbi, afisa habari na uhusiano, Baraza la Mitihani Tanzania, tarehe 3 Septemba 2025. Hivyo kwa muktadha huu wa taarifa hii tutegemee katika matokeo yanayokuja kuanzia darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kuendelea, matokeo yakaanza kutolewa kwa namba peke yake bila kuwa na jina, ili kuendelea kulinda faragha ya wanafunzi na watahiniwa kama tangazo linavyosema. Kazi yangu ni moja, kukusogezea taarifa muhimu na updates mbalimbali za kielimu kwa wakati maalum na umuhimu wake. Asante, cha kufanya endelea kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates hizi mbalimbali na taarifa nyingi zinazoendelea. Asante.